Kuambia watu that KRA wants to access our data in banks, I believe that doesn't sit well with many of us. And I don't want to say that I'm opposing that because a lot can happen. So.
The first thing about the KRA accessing the accounts of the citizens, that one I reject vehemently. We say no to KRA. We are suggesting that the government should not access the information of the citizens without their conscience. Secondly, increasing the taxes on the locally manufactured goods, that one will discourage the manufacturing in our country in such a way that the investors will flee away when you increase the taxes, because they will have to incur a lot of costs during their manufacturing or when they want to invest.
Nilikuwa ready kutoa maoni yangu kila wakati. Mimi naulizia public participation zote za serikali kwanza ndio huwa nataka sana.
Afadhali kwenda nyumbani, alafu kikao tu wafanye venye wanataka. Manake kama ni saa 4, saa 4 saa 7, wananchi watakaa hapa bure. Haye, watu hawezi kaa hapa bure. Kama ni National Assembly imemaanisha saa 4, saa 4 ikuwe saa 4. Tunaonanga saa zile wako na vikao huko bungeni. Ikianza saa 3:30 wanga wamejaa pale. Ikianza saa 8:30 wanga tumewaona pale. Lakini hizi vikao vya kuchukua maoni ya wananchi, they don't take them serious. And this is something that is actually shows these people, the legislators that we are having, don't like or don't have the spirit of public participation at heart. Ndio uliona last year walienda wakapuuza maoni ambao walikuwa wamechukulia wananchi, wakapuuza na wakapitisha vitu ambazo walikuwa wao wenyewe wanavitaka.